Kwa mkoa wa Tabora tuna tukio la mauaji, tukio la tarehe 12 mwezi wa pili mwaka huu 2024 ilitokea majira ya saa 12 na dakika 45 jioni katika maeneo ya Ipuli Mnadani, kata ya Ipuli, manispaa na mkoa wa Tabora, ambapo mwanaume mmoja ambaye mpaka sasa hajafahamika kwa jina, umri, kabila wala makazi yake, anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 20 na 25, alipigwa kwa mawe, fimbo na kisha kuchomwa moto na wananchi ambao walijichukulia sheria mkononi. Tukio hili limetokea baada ya mtu huyu kujaribu kuiba fedha za mauzo katika duka la madawa ya binadamu. Mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Kitete ukisubiri kutambuliwa na ndugu na taratibu za uchunguzi wa kitaalamu kufanyika. Hakuna mtu aliyekamatwa na msako wa watu waliohusika na tukio hili unaendelea. Nitumie nafasi hii kukemea kwa wananchi wa mkoa wa Tabora kuacha kujichukulia sheria mkononi kwa watuhumiwa wa makosa mbalimbali. Sheria zipo, wanapokamatwa wahakikishe kwamba wanasalimishwa kwenye vituo vya polisi ili tuweze kunufaika na faida za kumkamata mtuhumiwa wa makosa akiwa mzima, aweze kuhojiwa. Kumkamata mtuhumiwa wa makosa ya jinai na kumfikisha kwenye vituo vya polisi akiwa salama kuna faida nyingi kuliko kujichukulia sheria mkononi. Kwanza ni utii wa sheria, kwa sababu sheria inakataza mtu kujichukulia sheria mkononi. Lakini pili, mtu anapokamatwa na kufikishwa kwenye vituo vya polisi, tunawapa nafasi wataalamu wetu wa upelelezi kufanya mahojiano na mtuhumiwa. Wanapofanya mahojiano, tutaweza kujua makosa ya nyuma ambayo amewahi kutenda. Tutaweza kujua washirika wake anaoshirikiana nao kwenye kutenda makosa ya uhalifu. Itatusaidia kujua pengine kuna mali ambazo mhusika huyu aliziiba siku za nyuma na zikaweza kupatikana na mwisho wa siku zikaja kurudi kwa wenyewe. Kwa hiyo kuna faida nyingi za kumkamata mtu na mbinu gani anatumia kwenye kutenda makosa. Hii itatusaidia kukamata pengine mtandao mzima wa uhalifu kuliko kuchukua sheria mkononi dhidi ya mtuhumiwa mmoja wa uhalifu.